Unajua kama mstaafu JK aliwahi kuwa rais wa Tanzania aliyekuwa chachu ya Samatta kwenda kucheza Ulaya alipotua pale Kongo? Sasa sikia stori ipo hivi. Aliyewahi kuwa rais wa awamu ya 4 nchini Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alienda nchini Kongo kwa shughuli zake za kikazi katika mkutano huko katika mji wa taifa hilo. TP Mazembe makao yake makuu ni Lubumbashi, na wakati rais wa Tanzania kwa kipindi hicho alipoenda pale Kongo alifikia Kinshasa, yaani Dodoma ya Tanzania kwa pale Kongo, ambapo ndiyo hiyo Kinshasa. Siku moja baada ya Mazembe kufanya safari ya kutoka Lubumbashi kwenda Kinshasa, wakati kambini kwao JK alienda kuwatembelea kama timu ambayo kuna Mtanzania Samatta anakipiga pale akiwa na kikosi hicho pale mjini na ndugu yake kwenye ardhi ya JK mjukuu wa Nyerere. Alizungumza mengi na timu hiyo ya TP Mazembe, lakini maneno aliyozungumza yaligusa sana
Marhaba jambo. Marhaba wazima. Habari zenu? Kae basi hapo. Wewe kaa uko na mimi nataka hapa. Mambo vipi? Kabla kucheza mpira. Naona mambo ni mazuri.
Kwa nini?
Sasa habari hiyo.
Sawa sawa.
Kiasi.
Mungu anasaidia.
Jitahidini bwana, jitahidini mtoka hapa msirudi mwende Ulaya. Sawa.
Umesikia?
Lazima mkazane bwana. Yaani msirudi nyumbani kwamba wamewachoka.
Ndio.
Yaani mnatakiwa mtoka hapa.
Maneno machache kutoka kwa kiongozi wa nchi kwenda kwa mjinga mmoja anayetaka kufika mbali yalimfikia muhusika na akapona baada ya kupata tiba na akafika Ulaya ambapo ni ndoto ya Waafrika wengi. Mbwana Samatta amecheza vilabu mbalimbali Ulaya kutoka Genk ya Ubelgiji kwenda Aston Villa ya Uingereza. Na nini dawa baada ya Mbwana Samatta kutua Villa mechi yake ya kwanza dhidi ya Leicester City Carabao Cup na kufanikiwa kufunga goli siku hiyo katika mchezo huo. Mbwana akiwa na Villa aliingia kambani kwa mara ya kwanza na uzi wa Villa mechi dhidi ya Bournemouth. Manchester City na Liverpool ni timu zilizokunywa kikombe cha Mbwana Ali Samatta. Mimi ni Allen Kinyaduka, wengi hupenda kuniita kama Avanti Vilaini.